Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Yes, bwana, ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute Bouncer Jitu la Kale. Tunakwenda kupigana story nyingi sana siku ya leo ndani ya channel yako ya kijanja kabisa Town PTV Tanzania, au sio? Bwana Bouncer Jitu la Kale, hali gani?
Bwana kwema, inakuwaje?
Swali kabisa, harakati vipi?
Da, Mungu ni mwema aisee.
Bwana, tumekutembelea wadogo zako bwana.
Karibuni sana.
Sawa. Wakati umeenda Kigoma na Diamond Platnumz, labda Diamond Platnumz alikulipa shilingi ngapi ile safari yako ya Kigoma?
Ile ya Kigoma? Ah, ile mimi nahisi kama nilichezea za uso.
Eh?
Ile nahisi kama nilikula KO ile.
We.
Yaani ile kama ngumi kono hiki.
Ilikuwa inakumbuka ilikuwa ni miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye game eh?
Ile. Alafu mimi nahisi ile show ndio ilifanya mimi nifukuzwe pale, yani kwamba hata Onesmo aanze kunicancel pale WCB kwa sababu tulikuwa sijaielewa ile hela.
Kwamba ulipewa shilingi ngapi?
Eh? Ile hela? 200,000.
Eh?
200,000.
Ulipewa 200,000?
Eh.
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz.
Ile ngoma ilipewa 200,000. Sasa nikaanza kupiga hesabu kudadeki siku 8, siku 9.
Mlikaa siku ngapi kule Kigoma?
Siku kama 7, siku 8. Alafu haina kulala baba. Kwanza kwenye treni mwenyewe. Yule Nasibu jini yule. Diamond. Diamond yule jini yule. Halali. Kulala. Yaani yeye akienda kwenye bewa, kaenda kumcheki Tanasha, umeelewa? Na mtoto amewaona tu pale, kaudi zake tena wapi? Kwenye Vigoma.
Kipindi kile Tanasha naye alienda Kigoma.
Alikuwa naye kwenye Kigoma. Akirudi huku yeye ameenda tu kuangalia tu familia na mke wake kwenye bewa, kwenye chumba kule kule. Pale kwenye bewa kuna bouncer tu, kwa walikuwa bouncer pale shift. Kama tupo kwa waziri mkuu. Tunamlinda Tanasha yuko ndani amelala.
We.
Tanasha yuko ndani amelala. Bouncer. Mmesimama. Bouncer wengine wapo kule. Diamond kwa analuka Kigoma cha Kiroboto. Umeelewa? Na nyinyi mpo kule muda wote mmesimama. Yaani hivyo ushaona umevaa buti afu umesimama mpaka buti miguu inavimba. Afu umesimama hautembei.
Mnamlinda Tanasha.
Huku Tanasha Huku na mtoto, huku Diamond.
na mtoto.
Umeelewa? Diamond halali hapati usingizi. Mimi mpaka nikashindwa kumuelewa yule mtu. Yule mtu aina gani? Huyu kwa tegemea pengine sasa bosi akilala yeye na sisi tukae sehemu tuvua hata zile buti zile, tunyoshe miguu vidole vipate upepo. Hakuna. Ngoma imetoka Dar mpaka tunafika Mwanza, tunafika Kigoma. Siku tunajua tunasema kabisa leo tunarudi, kila mtu kichwa kinawaka moto. Yaani baada ya mtu kufurahia anarudi nyumbani, mtu anaanza kufikiria safari ya treni kusimama.
Alafu Tanasha amekaa chini, Diamond amekaa chini.
Wale wakaa, Diamond akakai. Yeye ni mtu wa kuruka tu Goma. Anapenda vigoma yule mzee.
Eh?
Diamond, vigoma. Ah, yule mtoto wa Uswahili ni kweli.
Asake wa Tandale.
Anakupiga kwanza mmoja kwa shika tumba analipiga mwenyewe. Analipiga mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo ndio hapo sasa baada ya kumaliza ile Ya Kigoma tulivyorudi ndio zikaanzaga zile heka heka ndogo ndogo sasa zile kwamba da bwana sasa sema sasa kitu kimoja sisi bouncer tulikuwa hapa tulikuwa ni wanafiki.
Ya Kigoma ile.
Yaani kwamba tunakaa sisi kamati. Bwana ile ambayo tumelipwa ndogo, mbona leo tumeenda huko tumepewa hela ndogo, mbona tumeenda huko tumepewa hela ndogo. Unajua ile tunanungunika wenyewe kwa wenyewe mpaka ifika kipindi bwana twende sijui twende kwa Doni Fumbwe tukamwambie, umeelewa?
Sasa mnaogopana.
Au tukamwambie Diamond mwenyewe, au tukamfuate Big mwenyewe tumchane, au tumfuate nani, umeelewa ile kitu eh? Tunakaa tunaongea kamati. Tukiondoka tukiachana wenyewe kwa wenyewe, wengine wanarudi. Ah, unajua jitu na fulani na fulani wale ndio walikuwa wanaongea hivi na hivi na hivi na hivi, wanatoboa kule.
Kwa Diamond.
Wanatoboa sasa kwa Onesmo.
Ah, Onesmo kule anapewa siri.
Ehe. Umeelewa?
Jamaa walikuwa wanakusengenya huko.
Waliongea hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Umeelewa hicho kitu?
Hela ndogo.
Hela ndogo. Lakini sasa kuna mimi kwa binafsi yangu basi msimamo wangu kabaki kuwa pale pale. Na kilichokuja kunichafua zaidi ndio yule mwamba, ndio toka siku mimi tuka achana.
Onesimo na Diamond.
Ah, mimi na yani kutibwana mimi na Onesimo. Sosi kubwa kumsizwa. Esma alikuwa ni akitaka kutoka anampigia simu Onesimo. Baadaye sijajua wenyewe kwa wenyewe walipishana nini na Esma. Esma akanicheki jitu. Sasa Esma mimi alinipa issue ya kwa Msizwa ndo anaifungua ile Msizwa. Jitu nitafutie bouncer. Nakupa namba ya Msizwa, mimi ndo mara kwanza napewa namba ya Msizwa. Kumbe Onesimo na yeye tayari kuna dada moja anaitwa nani yule Kazimoto yule demu mweupe yule.
Okay, Irene.
Irene. Yule naye kumbe naye tayari ashapewa nasfa pale, wasfa pale, na yeye kashampa dili nani? Onesimo alete bouncer. Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa mimi nikamrudia Esma nikamwambia sasa mbona sia kwamba Onesimo yeye anapeka bouncer? Akaniambia jitu wewe ndio nimekwambia peleka bouncer.
Hapo kwenye mchanganyo wa mafaili hapo.
Bosi na mfanyakazi sasa ndio zimeumana. Sasa ile dili mimi la Onesimo ndio nikalinyang'anya mimi nikapewa mimi la kwa Msizwa. Umeelewa? Na Msizwa mimi nishapiga tulipiga budget. Sasa kitu cha kifanya mimi. Unajua siku zote anasema ukienda kwenye mji wa watu lazima uwe na istifaki izingatiwe. Mimi Onesimo tayari kwa shanda bouncer kwa pesa yake binafsi. Ilikuwa ni 50,000, yeye alishaandaa bouncer yake 30,000. Kwamba 20,000 yeye analala nyumbani, 20,000 naingia. Mimi kitu nilichokifanya, wale mabouncer nikawachukua bouncer wa Temeke. Na kipindi kile sio corona corona na Diamond alinipa zile bahasha nilikula zile. Sasa wakati zile corona corona Diamond sasa tokitoki. Mimi nikachukua bouncer wa tatu wa Temeke. Nikawaweka pale. Halafu kitu cha akifanya mimi kila weekend si mabouncer wanaongezeka eh? Nilikuwa nampigia bouncer wa ambao nafanya nao kazi WCB. Umeelewa? Na wavuta wale, nawaleta pale, wanafanya kazi na walipa, wanaondoka. Umeelewa? Ile issue imeendaenda, ile issue ilikuwa sio kwangu mimi, ile issue Osimo anaitaka. Basi toka hapo mimi ndio simu tena kwa Diamond zilikuwa ziiti. Umeelewa? Yaani sio kwa sababu pengine mimi nigombana Diamond akaniambia jitu simtaki, au pengine na Bisinula yule paka sasa mimi simtaki jitu, au pengine kina Esma wale no, au kina Ricardo Momo si nani no. Sijagombana. Tulikutana kina Doni Fumbwe. Ni washikaji. Tena nikikuta hata kwenye ma event yao. Hapa juzi kwa na event hapa hapo Kidimbwi. Nafika pale Doni Fumbwe ananiambia jitu vipi? Mbona uko nje? Wamekuzuia na wewe wanakuzuia. Ingia bwana. Nikamwambia mimi kuna tajiri namsubiria hapa. Umeelewa? Yaani ni familia. Unasoma hapo? Tatizo ni sisi wenyewe ambao sisi tunajifanya tunajua kubeba vyuma na kutengeneza mili. Ndio sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini kumbe wanashindwa kujua riziki ya jitu huwezi kula wewe. Asipokuwepo jitu riziki atachukua mtu mwingine. Wewe upate, wewe kwako ni ile ile. Kwa hiyo toka pale mimi na ile mshikaji tukaanza kwamba ile dili la kule nimeliua mimi, yeye kwamba nimemharibia dili lake.
Lakini mambo yalienda fresh kule kwa Msizwa. Ilikuwa ni Temeke ile.
Temeke kule mimi nimeenda nao fresh, umeelewa? Mpaka baadaye tukatoka kwenye kulipana per day, nikaja tukaanza kulipwa kwa mwezi. Na mwezi tumebageni biashara pale bana 400,000 kwa mwezi, na kwa tumefanya kazi kwa tunalipwa. Umeelewa? Mpaka mimi nikaja nikatoka pale, nikaacha bouncer wengine pale. Mimi nikarudi tena kwenye shughuli zangu zingine, narudi huku. Sasa ikawa sasa yeye hanipigii mimi simu.
Onesimo sasa.
Hanipigii. Sasa shida moja ilitokea siku moja.
Hapo sasa pazito hapo.
We, ile Esma anafunga harusi.
Ah, siku ile.
Sasa issue iliyokuja kutokea, Esma alinipigia mimi simu. Jitu, njoo wapi? Nyumbani Madale. Mimi si nikaenda. Baada ya kufika kule akaniambia njooni wawili. Mimi nikampigia mshikaji wangu mmoja aitwa Fadhili. Tukawa tuko pale. Baada ya kupo pale issue ilizidi kwenda. Sawa. Ikaonekana ka bouncer ibidi waongezeke.
Na pale mlienda wawili.
Wawili tu. Na wale walinzi na wengine si maJKT. Sasa kosa lilikuja kufanyika. Baada ya muda ikaonekana kwamba bouncer wengine waje, akapigiwa simu Onesimo bwana anatakiwa mabouncer. Kumbe siku ile Nasibu akumpigia simu Onesimo twende kule. Sasa muda ulipofika bouncer aliwaambia waje pale, walikuja wachache. Akaja Doni Fumbwe, jitu na Diamond anakaribia, ibidi mumpokee muingize wapi? Na ile ngoma ilikuwa iko live. Umeelewa? Mimi nikatoka mimi Na mshikaji mmoja Tafadhili. Nikaenda kumchukua na Diamond kwenye gari na Zuchu. Tunamuingiza wapi? Ndani. Ile ngoma iko live. Kumbe Onesimo yuko nyumbani anaangalia ile TV live.
Hapo sasa. Tamu hapo.
Kuna jitu huyu hapa. Yuko na Diamond. La! Baba, kitu kilichokuja kutokea pale. Muda sasa unajua pale Diamond kata anaingia salivaa zile sendo. Sasa alipovua huwezi kuziacha pale sababu kila mtu anakanyaga. Unajua bosi bwana, lazima uzichukue zile, unaenda kwa unazishika, unatafuta sehemu unaziweka. Akitaka kuinuka unachukua unamletea anavaa. Kwa sababu sipajua pana ile pametandikwa, huwezi kuingia na viatu. Yule mjomba kule kaona itu yote, issue yote. Sasa akapiga simu. Kuna bouncer mmoja alikuwa yuko pale tu awazi. Mara nyingi sana kwaga yuko na Zuchu.
Yule jamaa yule.
Yule mweusi. Akampigia simu. Nenda kwa jitu chukua hizo sendo. Umeelewa? Nenda kwa jitu kachukua hizo sendo, mnyang'anye jitu hizo sendo, asishike jitu.
Za Mondi hizo.
Za Mondi hizo. Umeelewa? Mimi alivyonifuata nikamwambia sikiliza, acha upumbavu. Umeelewa? Mimi sina shida na. Kwa sababu mimi hapa mimi hajanipigia simu Diamond. Mimi ngoja kwa ajili ya Esma. Wewe sikiliza. Mimi ndio nimechukua hizi sendo. Wewe subiri. Atakapoinuka pale alipokaa nitampatia. Nitampatia. Nitakapompa kivaa, atakapoondoka wewe dili naye blaza. Umeelewa? Wewe dili naye. Hata kitaka kwenda chooni umsindikize. Mimi sina shida hiyo kitu. Sawa, lakini kwa sasa hivi niache, tutazingwana hapa tutaharibu shughuli.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.